Miraji, jana tena Simba hiyo hiyo, tunarudi kwa wanaume sasa, wakapiga chuma mbili.
Ndio. Ndio.
Chuma mbili wenyewe wanakuambia chuma za kideo ambazo zimewapeleka kupata pointi 6 dhidi ya Singida Fountain Gate.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mchezo na vikosi na pamoja na yale yaliyozungumzwa baada ya mechi. Tuanze kwanza kwenye vikosi vyenyewe. Ulikiona kikosi chenyewe, baada ya kukiona ulitarajia mchezo wa namna gani na uliuona ule?
Mimi kwanza kabla ya kikosi, mchezo niliutarajia utakuwa mgumu.
Ndio.
Sisi hatujawahi kuchezaga mchezo rahisi tukiwa na Singida. Na mimi napenda sana staili ya Singida anavyokutana na Simba. Mimi nahitaji kitu kama kile. Sijui unanielewa, anatupa ladha. Umeona sahihi ya ubora wa Singida. Kwa sababu Singida ukiiangalia, si ndio? Level yake na wachezaji ambao wanawamiliki ni vitu tofauti.
Sawa sawa.
Wachezaji wanaomiliki Singida ni wakubwa sana. Timu imepanda juzi. Tushazoea hizi timu ambazo zinazopanda haziwezi kumiliki wachezaji kama wale.
Zinajitafuta sana.
Sijui unanielewa, ndio maana kwamba level ya Singida na wachezaji wa Singida ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ukiweka ile impact yenyewe, sijui unanielewa, unapata Singida iliyokuwa bora sana. Na unaona kabisa Singida wapi wanapoelekea. Sijui unanielewa. Sema timu kama zile mara nyingi sana Chagamba hazinaga miaka mitatu minne.
Anamaanisha nini?
Lazima utasikia chochote kinachotokea kwenye upande wa hela. Huyu hayupo, huyu hayupo, huyu hayupo, wanarudi wadau wanarudi kule kule.
Wadau wale.
Sijui unanielewa, kwa sababu ilikuwepo Singida. Sijui unanielewa, ilimiliki mpaka kocha mkubwa hapa. Sijui unanielewa, kocha ambaye Yanga alishawapa mataji. Umeona akaenda Singida wakachukua kina Mudathiri haya, sijui unanielewa, wakachukua wachezaji kibao ambao wenye level kubwa tu. Sijui unanielewa, lakini ikaja ikashuka mpaka ligi daraja ya 4 na ikafutwa kabisa katika ulimwengu wa mpira.
Turudi kwenye mechi ya jana, vikosi na mchezo wenyewe.
Sijui unanielewa. Kikosi cha Simba mimi nilivyokiona, mimi sina mashaka juu na benchikha. Alafu kwa mchezaji wote wa Simba anayecheza pale Simba au aliosajiliwa pale Simba dhidi ya Singida, yani ujue huyo mchezaji wa Simba ni mkubwa kuliko wa Singida. Mfano mdogo, Ayubu Kiombo katoka wapi?
Katoka Simba.
Singida.
Anacheza.
Gadiel Michael katoka wapi?
Simba.
Singida.
Anacheza.
Joshua Onyango katoka wapi?
Simba.
Singida.
Anacheza.
Sasa ndo utakuja kuelewa. Na wachezaji manake Simba walimalizana nao kama wapo na mipango nao. Maana yake kwa ukubwa wao kwa Simba, si ndio? Hawakuhitaji tena huduma ya wale wachezaji, wakaenda Singida. Sijui unanielewa? Maana yake kama Simba wangeendelea kukaa, aidha wangekaa benchi, sijui unanielewa, au wangeenda hata sehemu zingine kwa mkopo. Maana yake Singida walivyokwenda, si ndio, wameenda kwenye timu ambayo ni ndogo, afu wale ni wachezaji ni wakubwa. Sijui unanielewa? Na kitu alichokitoa jana unakiona kabisa ni kikubwa. Sasa kama mchezaji wa Simba ambaye kasajiliwa kwa ajili kuondoka kwa Ayubu Kiombo, maana yake huyu ni mkubwa kuliko Kiombo. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi sikuwa na mashaka kwa kikosi changu kile nilichokiona. Sijui unanielewa? Ila kuna wachezaji ambao nilikuwa nawapigia kelele jana wamenisurprise. Big up sana.
Yaani kuna wachezaji uliwapigia kelele jana wakakusurprise.
Sisi ndio tunataka vile. Ila sisi tukiongea kwenye ukweli tunaonekana sisi hatuipendi Simba. Brother, Simba ina malengo makubwa. Sijui unanielewa? Simba ina Champions League nusu finali.
Miraji, turudi kwenye mechi kwanza ya jana.
Kwanza unielewe, Simba ina malengo ya nusu finali ya Champions League. Kwa hiyo kama mchezaji wote wa Simba tunampigia kelele aiza na miaka mitatu minne, atupi kile kitu ambacho sisi tunakihitaji, tutaongea sana na Chagamba na waache tuongee. Sisi tunahitaji vile. Mwangalie Israeli Mwenda kitu alichoenda kutupa jana. Sisi ndio tunahitaji vile Chagamba.
Mwenda ile ilikuwa kama jihadi ile.
Sisi ndio tunahitaji vile. Yaani sisi tunahitaji vile Shabalala anafanya mambo yake, sisi hatuwazi. Mwenda anatupa kitu kikubwa. Sisi unaelewa, anaenda kucheza mbavu ambayo sio sisi tulomchukua.
Sio ya kwake.
Lakini Mwenda anaenda kukupa kitu kama ile mbavu, yani yeye kitambo tu anatwanga.
Kila siku anacheza.
Angalie Mwenda. Kitu anaenda kutoa Mwenda. Sisi unaelewa? Sisi ndio, yani unamuona kabisa huyu mchezaji, huyu Mwenda kama anapata mechi zile 5. Sisi unaelewa? Wewe Shabalala endelea, tuna Afcon tuko.
Si tupo.
Wewe endelea, endelea tu Shabalala, endelea baba. Sisi tupo sana huku. Jana unasahau kama Simba inamiliki mchezaji kama Chama. Jana unasahau Simba kama inamiliki mchezaji kama Saido.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Kwa namna ambavyo wachezaji wanajitolea.
Yeye ni watu wanavyo. Sisi ndo tunataka vile. Mwangalia Abdalla Hamisi jana.
Anaenda kutoa kitu kikubwa kipindi cha kwanza. Mwanamume anaenda juu, anagongana, anatulia, anaanzisha mashambulizi. Singida wametupa kitu kikubwa na sisi tunachokihitaji. Kuna mtu mmoja jana nilikaa naye anasemaje? Singida sijui kwa nini anatukamia. Nikamwambiaje unakosea. Simba wana kila aina mchezaji. Umeona? Simba wana kila aina mchezaji.
Aina ya mchezaji.
Singida kama wanatukamia sisi wachezaji hao wapo wa kutupa kitu ambacho Singida sisi tukawazidi. Utasemaje sisi Singida wanatukamia? Sisi tunataka challenge kama hizi.
Ndio.
Mimi jana nimefurahi sana na nimemuona kabisa Luis Jose Miquissone ni yule ambaye sisi tunamhitaji. Mwanamume anaingia, unamuona kabisa yupo kwenye hali ya mchezo.
Akitaka safari safari.
Umeona? Ukiacha hata lile goli, mwangalie kwanza alivyokuwa na hapa maopo wenzake. Oya mwanangu, Fabrice Ngoma sio kweli.
Twende.
Hawa watoto wadogo tu inakuwaje wanangu? Sijui unanielewa Shomari Kapombe. Siku tunachukua goli ile leo inakuwaje mwanangu? Kapombe ananiambia tulia. Mimi nakupigia ule mtungi wangu kama nilompigia Sako, akapiga acrobatic. Sasa usipige acrobatic. We weka kule anapopitaga panya.
Ilipigwa voli.
Si unanielewa? Sisi ndo tunataka vile mwanangu. Mwangalie Mohamed Musa dakika chache tulizopewa, mwangalie mdogo ule kitu alichokitoa. Sisi ndo tunataka vile Chagamba. Kwa nini wachezaji wenzetu wakisajiliwa, mona wakienda kwa magiant wanacheza kwenye kiwango kikubwa? Kwa nini sisi wetu wacheze kwenye kiwango kikubwa? Wachezaji hawalindwi? Mona au wachezaji wenyewe wanaleteana miayusho, au mchezaji yeye alivyofika Simba tayari kamaliza. Mona tuna au ndo ndoto ya mwisho unaishindwa kuitumia vizuri, au safari yako imeisha, inakuwaje?
Yaani kwamba ndio kwa ndoto ya mwisho.
Sasa jana wameenda kutuonesha kitu ambacho sisi tunakihitaji. Mwangalie Ali Salim anarudi sasa, yule Ali Salim sisi ambaye tunahitaji awe na kiwango kile kile. Angalia save anazozifanya, angalia utulivu, angalia anavyoongea na mabeki wake. Chagamba, sisi tunapoongea kwenye matatizo tusikilizwe, tunapoongea kwenye mazuri tusikilizwe. Sijui unanielewa? Sisi tunaipenda Simba Chagamba. Sisi tunaipenda Simba. Ndio maana Chagamba ilipo si tupo. Umeona? Ilipo tupo. Kwa sababu Chagamba ndio kitu ambacho sisi kinatupa burudani. Umeona eh? Tunajua kinachokupa burudani ndio kinachokupa na kalaa. Lakini kalaa zingine Chagamba zinarekebishika. Na kalaa zingine sisi hatuhitaji za makusudi.
Miraji, kati ya vipindi vyote viwili ambavyo vilichezwa jana, kipindi cha kwanza hakikuwa na goli, kipindi cha pili zikapatikana goli mbili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kipi ambacho ulikiona hichi kilikaa kiufundi zaidi?
Kipindi ambacho kilikaa kiufundi zaidi, kipindi cha pili.
Cha pili.
Kipindi cha pili kilikaa kiufundi zaidi. Unajua kipindi cha kwanza, unajua kwa nini sisi Singida walituwini ingawa tulitengeneza nafasi. Singida walijua kabisa kama Simba wanahitaji goli la mapema. Umeona eh?
Kausha mechi mapema.
Wanahitaji kuikausha mechi mapema. Simba wanavyorudi kipindi cha pili wanaweza karudi na paniki, wasirudi na utulivu. Sasa sisi cha kufanya hiki kipindi cha kwanza tuwagonge, tuwacheze physical sana ili tuwatoe kwenye mchezo. Wakirudi kipindi cha pili sisi tukiwapiga goli la mapema, umeona? Au sisi au dakika 90 sisi zinatutosha.
Mechi inakauka.
Sisi tunaenda kuongoza tu pale kundi. Mchezo wa mwisho anahitaji ashinde goli 8 au 9. Sijui unanielewa? Hiyo ni kitu ambacho kinaweza kikawa kigumu sana kwenye upande wao. Ingawa mtu anayecheza nao anao uwezo wa kupata goli hizo.
Ndio.
Lakini sasa sisi malengo yetu hata pointi moja inatutosha.
Yaani ilikuwa inawatosha.
Ndio maana Singida kipindi cha kwanza walituwini sana kwenye mipango yetu. Ingawa chance tulitengeneza nyingi tu, sijui unanielewa, lakini utulivu ulikuwa sio mzuri.
Ndio, ndio.
Kwenye mchezo wa mpira upo, lakini mimi nilipenda style ya wachezaji walivyokuwa wanapambana. Umeona, ingawa sikuzihesabu zile nafasi, mimi Chagamba naangalia upambanaji. Ndio maana nakwambia timu ikifungwa naangalia tumefungwaje, timu ikisuluhu naangalia tumesuluhu vipi, timu ikishinda naangalia tumeshinda vipi. Hatukushinda mechi na JKU.
Mlishinda.
Mimi nilipenda ule uchezaji.
Uliukataa.
Mimi niliukataa, si ndio?
Uliukataa.
Lakini mbona jana nausifia? Na JKU tulipata goli nyingi, mbona jana tumepata goli mbili ni chache, lakini mbona nausifia wachezaji jinsi walivyojitoa. Lakini kitu kikubwa Chagamba jana nilichofurahi, kila mchezaji jana wa Simba, mbona alijua mashabiki wa Simba wanahitaji nini, wanahitaji wachezaji wapambane. Angalia physical wachezaji wa Simba sasa hivi walipokuwa timamu. Mwangalie Fabrice Ngoma pale kati, sijui unanielewa. Mwangalie bwa mdogo wa nani? Bwa mdogo nani huyu wa Singida alikuwa anacheza pale kati nani? Si tulimtakaga yule.
Mbegu.
Acha ya Mbegu sikacheza fullback ya pembeni.
Pembeni huyo.
Alicheza ndani pale kati nani? Nasoro Kagoma. Oya, yule Kagoma kiumbe.
Kagoma kweli.
Kagoma kiumbe, lakini pale kati alikutana na mtu ambaye yupo timamu kiumbe zaidi yake, Fabrice Ngoma. Akamwambia Kagoma, angalia mimi nachezaje, mimi ndo ni maji ya jioni, wewe unakuja, wewe Tanzania ndo nakutegemea. Sijui unanielewa, chukua hivi vitu ambavyo mimi ninavyokuachia.
Kwa hiyo Fabrice Ngoma alikuwa anamfundisha Kagoma.
Anamfundisha Kagoma.
Kwamba tunacheza hivi
Umeona? Ehe. Sikiliza bwa mdogo, kila kitu sipende kugoma. Angalia mimi nachezaje. Umeona, natoka katika eneo hili nasogea kwenye eneo hili. Sijui unanielewa, angalia utulivu wangu, angalia pasi zangu. Kagoma utanikumbuka. Vibanda mimi nilivyowajengea wanangu, sina ulisi wote wa kukupa zaidi ya miguu yangu inavyoongea. Kwa hiyo Kagoma jana kaachiwa ulisi na Fabrice Ngoma, miguu imeongea. Kama hajajifunza pale basi.
Wacha. Basi tena.
Sijui unanielewa. Israel Mwenda kaona mambo yasiwe mengi. Mimi fullback yote nacheza.
Akaona
Huu upande wa Kapombe huu mimi nitaendelea hapa, mimi kusugua benchi tu.
acha ni uache. Bora tu tukaata huko pembeni.
Mimi subiri kwanza nijaribu kwa Shabalala, kaenda kupiga bonge la mzigo. Kapiga bonge la mzigo. Yaani Shabalala mwenyewe ile mechi kama anaiangalia, anasema ya Israel Mwenda bravo, tackling, muona nguvu, kushambulia, anaongea, anapambana, kasi.
Anapiga makofi. Ana kasi.
Sisi ndio tunataka vile Chagamba.
Kuna tukio moja hivi, kuna mwamba alikuwa anajiandaa kupiga cross.
Sijui unanielewa. ONANA kuna utoto kidogo auache. Ni mchezaji mzuri sana. Ni mchezaji mzuri sana.
Nzuri sana.
Aache kucheza na refa. Yaani aache kucheza na refa.
Kucheza na refa.
Yaani yeye anatakiwa mpaka asikie kile kipenga. Bwana ONANA pia.
Ndio wacha. Hajawa Messi wala Ronaldo.
Lakini kama anataka kumsikilizia refa, ONANA anaweza akajitoa kwenye mchezo mwenyewe. Lakini ni mchezaji ambaye mimi nilikwambia sifa mbili za ONANA. Ni mchezaji ambaye kwanza anajua kukaba. Sijui unanielewa, ehe. Alafu sasa ni mchezaji ambaye kwenye speed hivi unamuona. Umeona? Na anajua kupiga, akiingia ndani ana utulivu fulani wa kupiga. Kwenye faulo kashaanza kuonesha kama naye ana kitu. Umeona? Kwa sababu sio mpigaji sana wa faulo pale Simba, akiwepo Saido, akiwepo Chama. Yeye sio mpigaji sana faulo. Lakini anatuonesha kama naye ana kitu. Maana yake hata kama atakuwepo na Saido, atakuwepo na Chama, kuna baadhi ya faulo unaweza wakampa kama bwana ONANA naye piga, mbona mpigaji mzuri. Napenda kitu alichokifanya jana ONANA.
Ndio.
Umeona dakika alizocheza, kacheza kwangu mimi katika 70%.
70 ya 100 hiyo.
70 ya 100. ONANA kacheza 70%, Fabrice Ngoma kanipigia kabisa 100, Israel Mwenda kanipigia kama 87, umeona Ali Salim kanipigia kama 90, si unaona Luis Jose MIQUISSONE kwa dakika alizoingia kanipigia kama katika 82, si unanielewa? Baleke kanipigia 37. Baleke kwangu 50 hajafika.
Miraji, tuzungumzie goli zote mbili. Ipi imekuvutia na kwa nini?
Goli lililonivutia kiusema kiukweli ni goli la pili. Goli la pili limenivutia kwa sababu yani kwa Kapombe mimi no doubt kwa kusema kupiga cross zile Kapombe akamaliza kupiga cross ambayo limechukua goli bora la Afrika utastuka ile.
Iliyounganishwa.
Mimi nilichofurahi ule upigaji wa Luis Jose MIQUISSONE kwa sababu ile kapiga voli, ule mpira uje ukakata hivi.
Yani ilikuwa na kunje. Ndio maana hata ilikuwa ngumu kwa golikipa.
Afu kiuangalia ule mpira, muangalie vizuri, akuangalia chini.
Yaani akuangalia wakati anaupiga, aliangalia unapoenda.
Yaani yeye aliforce goli, yani kwa anaangalia unapoenda. Unamwona kabisa ni mchezaji ambaye wa level gani. Unamwona ni mchezaji wa level gani.
Kwa level gani?
Sisi ndo tunamtaka MIQUISSONE yule. Anafunga magoli ambayo ukivuta lile goli unaona kuna wachezaji wachache sana wanafunga yale magoli. Kuna mchezaji anaweza akapiga, lakini staili yake ya kupiga lazima uanze kuuangalia mpira.
Ndio.
Sijui unanielewa, lakini angalia staili aliyopiga nani MIQUISSONE. Alafu ule mpira kama ingekuwa ndio mimi ningepiga na mguu wa kulia.
Kwa sababu ndio mguu wa kwanza ambao unaopokea mpira.
Nisingekubali ndio mguu wa kwanza unapokea. Lakini sasa yeye kaenda kupiga mguu wa mwisho wa kushoto.
Afrika.
Afu anapiga yote yule mwanamume. Anapiga yote.
Kama Moses Phiri.
Kwa sababu goli alimfunga Alshanawi alipiga mguu wa kulia.
Mguu wa kulia. Hiyo stani hapa na hapa kaiweka.
Usijue aingia akapiga mguu wa kulia. Jana anakupiga mguu wa kushoto, alafu anaruhusu ule mpira upite mguu wa kulia, alafu anapiga voli, mpira unajikunja hivi. Sijui unanielewa? Goli zuri sana. Goli la pili nimelipenda sana. Sijui unanielewa? Ila kitu kikubwa cha Gamba nakwambia, yani nazidi kukipenda kwa Simba.
Fitness.
Na kitu ambacho nimekiona Simba imebadilika, imekuwa na kasi ikienda kushambulia.
Afu hawachoki. Jana nimeona wachezaji wa Simba, yani sijamwona mchezaji kashika kiuno. Yaani kutema mate pale afiki.
Au kulaumu.
Sijaona. Au kulaumu laumu. Ukimwona mchezaji uwanjani anaongea sana, huyo kakata moto. Jana sijaona.
Miraji, man of the match wako wa mechi ya jana ni nani na kwa nini?
Mimi Israeli Mwenda.
Israel Mwenda. Kwa nini?
Israeli Mwenda eh? Kwa nini? Yaani
Kwa sababu hapo wengine uliwapa max kubwa, Israeli akapewa ndogo. Kwa nini umempa yeye ndogo afu ndo man of the match?
Fabrice Ngoma ni mzoefu. Si unanielewa? Kitu anachokifanya Ngoma wala huwezi ukakishangaa. Akifanya na Wydad, akifanya na Yanga, akifanya na KMC, akifanya na Lipuli, huwezi ukakishangaa. Lakini kitu anachokifanya Bwana Israeli Mwenda, alafu katika position ambayo naweza kusemaje, yani kwa mchezaji unatakiwa ucheze namba yoyote, lakini sio position ambayo tuliomzoea.
Sio kwake.
Alafu anaenda kufanya kitu kikubwa, ndio kinachonifanya mimi nimpe man of the match na mtu ambaye alokutana naye. Umeona, na watu ambao walikuwa kwa sababu kuna kipindi Deus Kaseke alibidi akimbia na kuja huku. Umeona, kule anaenda Mbundo, umeona, akienda anakuta shughuli ile ile. Deus Kaseke anasema labda kachoka, nirudi tena. Alafu sasa bwana mdogo anachonifurahisha yeye, tucheze mpira. So tuvamiane vamiane kwenye tackling ndogo anapiga tackling, kwenye nguvu kidogo anahitajika nguvu, umeona, kwenye kusogea kidogo anasogea.
Tucheze.
Kitu ambacho mimi kinachonifanya nimpe man of the match. Umeona mzigo aliopiga Israeli Mwenda na namba aliocheza jana kwangu mimi surprise, na ule mzigo alionipigia. Sisi tunahitaji vile. Mimi jana kuna kipindi ule mpira nilicheki mpaka nikauliza, hivyo Saido yupo hata benchi?
Ukaambiwa hayupo benchi.
Nikaambiwa yupo hata benchi. Nikasema sasa ndio tunahitaji hivi. Kwa sababu Chagamba, ukiucheki ule mchezo wa jana Singida aliocheza na Simba, ule mchezo una level ya nusu finali Azam Federation. Ule sio level ya ligi.
Nusu finali.
Ule mchezo sio level ya ligi.
Kama mlikuwa mnagombania kitu hivi.
Yaani unaweza kusema ile mtu anayeshinda anaenda finali. Ndio mbungi lililopigwa jana. Wewe jifikirie Singida, si ndio Chagamba? Katika michezo miwili aliyocheza alitoka jasho kama vile.
Hapana, hapana, sio kama jana.
Unaweza kusema kama Singida alikuwa anahitaji pointi moja ndo avuke, wakati tayari kashavuka. Lakini angalia mbunge aliopiga jana. Unaweza ukasema hao wameagizwa au wametumwa, lakini mimi kitu kile ndo nakihitaji. Si tumeenda pre-season na si tumeenda kwenye mashindano. Yaani kwenye mashindano na tumeka pre-season, basi tunahitaji michezo kama ile.